Zindonga. Zindonga. Mama, naomba tuzungumze kidogo.
Unanifahamu sio?
Mke wangu, unamjua huyo?
Nisikilize basi kwa uzuri tu. Siku nyingine ukiwa na shida na mimi anza kumuelezea mume wangu kwanza. Uanze kumwomba mume wangu.
Kijana vipi? Mbona sikuelewi?
Samahani blaza, atakuwa nimemfananisha.
Sikia. Yaani kuwa na heshima kabisa. Kuwa na heshima na wake za watu. Na leo una bahati sana wewe. Una bahati sana.
Samahani sana blaza.
Jiangalie wewe. Chunga. Shuba miti. Twende.
Sasa hii inawezekana vipi? Ndio yeye kabisa, lakini mbona lafuzi tofauti?
Lindonga, kwa nini unanitia aibu? Kutoka tu kidogo kwenda kwenye shughuli hapa nyumbani imekuwa hea hea, kufumaniwa juzi hapa eh? Wangekuua sasa. Kwani nimemchukua mwanamume wa watu namuingiza ndani? Mimi naongea, wewe unachezea simu. Kwa nini unanizalilisha mimi? Hawa wanaume unawabadilisha kama madera ya asali kwenye shughuli. Lindonga, mimi naongea wewe unacheka mwanangu, kila siku nasema na wewe. Haya, wangekuua hapo.
Maana ananichekesha mama. Unaniambia humo ndani nabadilishana na mume. Sasa wewe uoni mikwaza raha. Unataka nibadilishwe wanawake tu humo ndani. Nisifie, nione sasa binti yako sasa nishabobea. Huu mji mama, inabidi tuishi kwa kuupambania.
Hiyo sifa watakuua.
Mama taratibu basi. Watu wakinilola huko wataniona mimi mtu wa ovyo. Mambo mengine ya kunisemea ndani si nje hapa. Unanizalilisha.
Taratibu hiyo ya nini? Ungekuwa unasikia, ungekuwa unanielewa. Mimi kila siku nakwambia wewe.
Sikiliza mama. Wanaume tu wenyewe ndo ananembela. Kila anaponiona, kila anaponilola yani ananembela. Mimi nifanyeje? Na mama hapa ndo tunapata riziki.
Jiheshimu sasa. Eh?
Basi mama, kwanza nikwambie, achana na hayo mambo yote. Nimepata mwanamume mama, ana pesa huyo.
Mwanamume wa mtu. Hayo ndo hayo ninayokukataza. Lindonga wewe, mimi hunielewi mwanangu.
Basi ushaanza. Kila ukiambiwa dili, kila ukiambiwa kila kitu wewe hutaki, kazi yako unikazania tu. Acha mume wa mtu, mwache kama kunipa vile la kula. Hapo nikikwambia tunapika nini au tunakula nini saa hizi?
Mimi si ndio nimetoka kwenye ngoma sasa hivi.
Na wewe ndio wewe ukotoka huko katika shughuli zako Kongomani, umerudi na nini? Sasa kunitegemea mimi hapa aje wewe mwanamume mtu sio mtaka ndo tule.
Ha.
Anko. Anko. Samahani blaza. Samahani, kuna jambo moja nataka nikuulize muhimu sana.
Sawa, nakusikiliza.
Yule binti nilikutana naye juzi siku ile pale ni nani yako?
Unajua blaza, mimi nakukumbuka vizuri kabisa. Hii sura yako si ngeni kwako. Na hii sio mara kwanza wanifuatafuata kwenye maisha yangu. Kwani lengo lako ni nini? Eh? Nakuuliza lengo lako ni nini kwangu wewe?
Mimi sina maana mbaya. Lengo langu mimi ni kujua tu. Ukiniambia tu basi.
Ndugu yangu, nakuheshimu. Kwa sitaki nikuvunjie heshima, tafadhali. Alafu ufuatilie mambo yangu, wewe nakuhusu kitu gani? Eh? Wewe askari mpelelezi au umetumwa? Na ukijua hili iweje kwa mfano, eh?
Hapana, ndio maana nimekwambia kwamba nahitaji tu kujua. Ukiniambia tu wala mimi sitakuwa na tatizo na wewe. Na wala sijaja kiugomvi. Na sijakusimamisha hapa kiugomvi, hapana. Lengo langu mimi ni kujua tu yule mwanamke unamfahamu vipi au labda una mahusiano naye. Nataka kujua hilo tu.
Brother, usitaki kujua undani wangu ukoje, tafadhali. Na kuheshimu. Basi baki hivyo hivyo kuheshimiana mimi na wewe. Huu upumbavu ukurudia tena. Yaani huu ujinga ukurudia tena. Nitakuonyesha mimi ni nani. Pumbavu mkubwa wewe.
Basi nisamehe brother.
Nia na mazumuni. Nataka bwana yule bwana mume wa mtu anigande. Kila kitu ninachomwambia nitekelezee. Nikitaka pesa anipe, nikitaka kila kitu anipe, hadi mapenzi, mali, pesa, kila kitu chochote ninachokitaka tu anipe. Anione kama ruba, kama kidole na pete yake. Aniheshimu kwa kila kitu, akili sio zake, liwe giza tu. Kila anaponiona nikiongea kitu tu basi awe anaogopa.
Lakini Zindonga, hayo maisha unayoishi wewe unaona unaishi maisha mazuri eh? Kila siku ya Mungu ni purukushani, vurugu, kesi zako wewe nafatwa mimi eh? Hayo sio maisha rafiki yangu. Mjini hapa watu tumekuja kutafuta, lakini sio kutafutana kama hivi kila kukicha wewe. Haya sasa, yule mwanamke wa watu analia, umemkalia kooni, mume wake hutaki kumwachia eh? Kuiba umeiba kweli, umeiba bado mikwala unaleta tena, unamletea mikwala wewe mwenye mali kabisa, halali kabisa, unamletea mikwala, ndo kusemaje? Hayo sio maisha ndugu yangu, badilika, shauri yako.
Nilikuwa nakulembela leo kuongea hivyo maneno hayo. Mimi shoga yako inabidi wa kwa wewe na mimi. Nataka mimi nionao kwangu nitampata wapi? Hujui kama watu ndo wanaona wazuri wanaliwa. Nakuuliza wewe, mimi nilijua mwali wewe.
Sikia nikwambie, unapotea tena. Wenyewe walokaa wakatunga ule msemo kwamba mume wa mtu sumu, walikuwa na maana kubwa. Huyo muhenga kipo kilichomkuta mpaka akasema tena huyo mwanamke anaelekea kilimkuta kizito, ndio maana akasema mume wa mtu nani sumu. Shoga yangu, ili angalizo nakugea. Wanasema ndio watu kutoka huko kwenu mna mabara yenu, mkikamataga mwanaume achomoki. Ila shoga yangu, utakuja kupewa wewe biashara ya makopo, faida viroba. Yaani mtaji wako viroba tu vile, unaanza na viroba vyako mama, mikopo nyumba by nyumba.
Nisikilize kwanza ninachotaka kusema. Usinione kimya hapa ukaniona mimi fala. Mimi sio ndani kwa na akili zangu timamu. Wala si dema. Niliafu wewe kingine ni shoga yangu. Inatakiwa wewe kunitetea mimi kabisa. Adui yangu haya adui yako, si kama hivi. Haya, leo hii unaniambia mimi sijui nitalogwa. Sijui nitafanya vipi. Unajua nakotoka huko. Mimi nimetoka nyumbani, nimekuja katika jiji hili, mimi nimejiandaa mwali. Alafu kingine unaposema mume wa mtu sumu, kumbuka mimi na maziwa yapo humo ndani. Uache mambo yako upadili huo, sijui wa mama paroko, kuombeka mimi ndo shoga yako. Unakuja kila siku kuniomba vijola, unajua mimi napata wapi mwali wangu kwa vijola?
Zindonga basi anatoka wapi tena hayo? Maana sasa mimi nimekuja kukushauri, naona sasa unataka kunidhalili. Sasa kama nakuja kukugaga vijola na ushauri vinaenda vipi? Vijola unanipaga mimi shoga yako eh? Kwa mapenzi. Udugu wangu una vijola vingi unaniazima. Basi mimi nimekubali. Mimi nilichokuwa naangalia nakupa tu ushauri. Kama wewe ushaanza hivi kudokoa dokoa wa watu, mimi wa kwangu utamuacha kweli? Eh? Kwa sababu mimi ndio hivyo tena, kuna mtu ashatangazania anataka kuninyoa. Nyumbani kwangu utakuja wewe?
Kwanza shoga yangu nataka kuolewa, niambie nilete tarumbeta.
Eh.
Na wewe bwana umempata nakawa?
Ona ulivyochangamka badada mbaya wewe. Yaani Zindonga umeshindwa kujishikilia hata kwa mimi udugu wako. Shoga yangu ni kwa tu nataka unikuingize kwenye mfumo. Hakuna ndoa, hamna hatari ya Tanzania. Yaani hapa nina nyota ya giza, napendwa na wachawi mwizi.
Odi.
Karibu.
Nilikuwa namuulizia Zindonga.
Zindonga wewe kwa nini? Hivi wewe huna mke? Huna mke unamuulizia Zindonga? Mke si unaye wewe? Eh? Nakuuliza wewe, unashindwa kumheshimu mkeo kwa nini? Kwani unashindwa kumheshimu mkeo? Haya, na mifurushi yoyote ya nini? Unakuja hapo unamuulizia Zindonga. Sasa mimi nakwambia huyo Zindonga ana wanaume chini ya 200 wanakuja hapa. Kila siku mimi nafanya kazi yako. Na wewe naye una mkeo, unaacha kutulia na mkeo, unakuja hapo unamuuliza Zindonga. Sasa nakuthibitishia wewe wa 400. Huyo Zindonga wako anayeshindwa kukutuliza nyumbani kwako.
Lakini mama.
Lakini nini?
Kwa hiyo mifurushi yako ndo unaileta hapa. Ah! Mimi naongea na mwanangu kila siku Zindonga, hanielewi. Wewe ndo unayemsumbua mwanangu. Eh? Nimeshakuthibitisha kabisa. Wanaume chini ya 200, wewe wa 400, lakini bado unielewi.
Lakini ungemshikia tu mzigo huu.
Ah, sitaki hiyo mifurushi yako. Peleka huko, nenda kwa mkeo. Haya tena toka, nenda, ondoka hapa.
Basi mama, nakuomba kitu kimoja. Akija Zindonga mwambie kwamba nilikuja. Nilileta na mzigo wake.
Mimi sina haja ya hiyo salamu zako. Mimi wewe sikutaki. Mimi nataka mwanangu atulie. He? He? Yaani mtu ana mwanamke lakini bado anapita anahangaika tu. Na huyo mtoto mwenyewe hanisikii huyu mimi Zindonga huyu. He? Mwanangu.
Kama nilijua tu kupita huku nitaonana na wewe. Naona mfuko umenona, hata nipokee.
Ulete nini? Eh? Nikupe nini wewe? Eh? Zindonga. Kitu alichonifanyia mama yako sijakipenda. Na kaa ujue mimi sio mtoto mdogo. Nafika kwa ni kistaarabu tunaongea naye kistaarabu. Habari za kunigombeza mimi kama mtoto mdogo sijapenda. Si unaelewa? Mimi nakuletea zawadi tu kimahaba kama mpenzi wangu. Nafika pale anaanza kuniambia oh, si nini Zindonga na wanaume kibao kwenye chumba, sio anaingiza wanaume 800 si 700, sijapenda.
Hivi mama na nini? Kwa hiyo anataka kusema wewe umetoka nyumbani hapa. Basi lete kwanza mzigo.
Wa nini? Zindonga, hili limeniumiza.
Lakini mbona nifanyia hivi? Yaani kakufanyia hivyo mama yangu si mie. Inatakiwa tuongee basi tuende nyumbani tukamalizane.
Kufanya nini? Na kwa nini? Eh? Hayo maneno unanipa mama yako unaona mazuri eh? Eh? Amenifezesha mimi, si ndio? Mimi mwanaume wa 400 si 500. Sikia. Niache niondoke.
Huwezi kuondoka bwana.
Hasira zangu zikipungua nitakutafuta mwenyewe.
Azazi, hebu nenda wapi bwana? Na wewe mzigo basi. Wazinja. Lakini mama, hivi mama anatafuta kitu gani lakini? Kaondoka na zawadi alafu niko na mpango nayo wa hela. Zimejaa mfuko, umejaa umenona kabisa ule jamani mama.
Zindonga mwanangu, nini wewe?
Hivi mama umefanya kitu gani? Eh? Unajua yule bwana ndo hapa anaoniweka mimi mjini. Nakula kupitia wale wanaume. Leo kwenda kumtimua mama wewe. Kwa kunitakia mema mie.
Zindonga, mwanamume wa watu. Halafu wewe yani unakaa unadili na wanaume wa watu. Dunia. Unaijua dunia wewe? Mwanangu atakutoa makamasi. Huiogopi dunia? Unashindwa kutafuta mwanaume wa kwako, unaenda kuchukua wanaume wa watu, wanawake wa watu wenyewe. Roho zao zinawauma na waume zao waogope.
Hivi mama kweli unajisikia wewe? Kila kitu lazima nitegemee mimi. Kula kwako, michezo, kila kitu. Lakini mama kwani unanipenda kunifanyia hivi? Eh? Hebu nilale kwanza napozidi kuisha mimi hapa. Ninabya, nimechoka.
Mimi ndio nakwambia Zindonga, dunia mwanangu, hebu pumua kwanza, usiwe mjeuri. Utafundishwa na nani kama sio mama yako? Eh? Lakini kwa nini unakuwa hivyo wewe? Huiogopi dunia?
Kwani kamletea mke wake akakuletea wewe, alafu huna hata shukrani. Mtu kakuletea kitu sema asante. Unampelekea mke wake inakuwaje? Haya, unakula nini sasa? Unaunga wewe, una samaki? Mama wananichosha mama. Yaani mimi mwenzako nahisi kuchanganyikiwa tu, unapenda ng'anya muda wote. Unaniona mimi ninavyokonda hapa. Nifanye nini hapa mimi? Mimi siogopi ulimwengu wala nini. Nasema nitadili nao na sitaki kwanza leo mambo yangu mengine unifuatilie. Nishakwambia hivyo mama.
Huyu mtoto huyu mwanangu hanielewi kila ninavyomwambia mimi jamani.
Oa malumu, mbona unauweka tatizo nini mwanangu? Sasa mwanangu unaniwekea hapo kama oa nsi vipi mboi? Eh? Vipi?
Ndio hivyo mpenzi wangu alivyokuambia. Nataka leo nitolee macho tu huyu. Yaani toa mafirigisi kila kitu. Mwa.
Hili ficho hilo, ficho hilo, ficho hilo, ficho la siri. Hili ficho hilo, ficho hilo, ficho hilo, ficho la siri. Misukosuko na shida mitihani, wazazi mlituficha kwa nini? Zindonga na zinduna tujuani. Zindonga, zindonga wewe, zindonga mbona unaleta tafarani? Zindonga kila siku shike shike mtaani. Zindonga unafuma.